Na leo tunazungumza, tuko katika ulimwengu wa ataqaddum alilmi, tuko katika tatawur ya teknolojia. Teknolojia imeendelea, miamala siku hizi mingi ipo katika internet. Kuna miamala ya haramu mingi ndani ya internet, na sisi tunaingia wazima wazima, na haya tunatanabahisha kila siku na hatutachoka, lakini tunajisahau, bado tunarudi kuyafanya. Miaka minne mitano iliyopita tulizungumzia hapa hapa katika mimbari hii, kulikuwa kumeingia kitu kinaitwa public light, wanakuambia PTC, pay to click. Utoe pesa kisha una click tu ile advertisement unapata pesa wewe. Ilikuja watu wakaingia wazima wazima, mwisho ikafungwa, tukapoteza kama Wakenya trilioni 3. Ili ujue tuna pesa sisi za kuchezea. Trilioni 3 mtu amezibeba amekwenda, atokapo hajulikani. Miezi miwili iliyopita tukaletewa nyingine, PB, Power Bank. Wakaingia watu na wakafanya, hakujajulikana mpaka sasa kiwango kilichopotea, lakini lazima ni mamilioni mingi tu. Mtu anaambiwa ukiweka shilingi 20,000 utakuwa ni kama umenunua power bank, kisha utakuwa unaikodisha. Kwa hivyo kwa siku, angalia anavyochezewa kile, kwa siku utakuwa unapokea shilingi 1400 thamani ya kule kukodisha kwako. Hatutaki kuingia katika atakifu shar'i ama alfiqhi katika kueleza masala hayo kifiqhi. Shilingi 1400 itakuwa inakuingilia wewe kila siku. Mtu ametia 20 ameona kweli jioni inaingia 1400 kwenye M-Pesa, anaona ya kweli haya, anaenda kutafuta zingine 80,000 aswatie laki, badala ya kupokea 1400 acha mpokee elfu sita saba huko. Imekaa siku mbili tatu, wameonjeshwa onjeshwa wale wa mwanzo mwanzo, walipoingia watu kwa wingi, pap, imefungwa. Wiki sijui siku 10 ama zilizopita imefungwa. Ni pesa ngapi ambazo kwamba tumepotea? Wewe ambaye kwamba unalia hali ni ngumu, una laki umeweza kuitia katika PB, lakini ile ulikuwa huwezi kufungua kijimradi, inshallah uwe ni mdogo, hiyo hiyo riziki chache ambayo kwamba itakujia, Mwenyezi Mungu ataitia baraka ndani. Lakini wewe laki umeweza kuitia katika PB, imepotea. Ungekuwa umefungua kazi yako halali. Maswahaba walianza zero, walianza sufuri. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf amehama, anatoka Makka na kuja Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya ndugu na Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' ni aghna al-ansar, ndo tajiri mkubwa wa maansar. Anamwambia nitakupa nusu ya mali yangu. Abdurrahman ibn Auf amwambia la, barakallahu fi malika wa ahlik, Mwenyezi barakallahu laka fi malika wa ahlik, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mali yako na ahli yako. Ninachokihitajia mimi, dullani ala suk, mimi nijulishe soko liko wapi. Anakwenda sokoni, anafanya, anauza, ananunua, kwa muda mchache anakuwa ni bilionea wa maswahaba. Sisi tatizo letu tumekuwa tunataka kiwango kikubwa cha mali kwa muda mdogo. Sasa tukishaona sijui mtu ameshinda katika kampuni ya beti milioni 40, unaona na wewe kesho unaweza kuzipata, unaingia, unazikosa kesho kutwa, unakwenda mwaka mzima wewe unatajirisha mwingine, pesa yako unaitoa katika muamala ambao kwamba ni wa haramu, ni kamari, kwa sababu unahitajia nini? Unahitajia kiwango kikubwa kwa muda mdogo. Hutaki kujituma, hutaki kufanya, upate kile kichache chache, Mwenyezi Mungu akitilie baraka kikue. Leo imefika kiwango wizi ulioko katika internet annually kwa mwaka ni bilioni 700 dola. Bilioni 700 dola. Kila siku kunapatikana scammers. Maskam mbalimbali yanatujilia na sisi hatupo. Imekuja ile imetula trilioni 3, imekwenda imerudi nyingine, tumeingia wazima wazima. Twasahau haraka sana na ziko nyingi. Hapa hatujazungumzia za betting, hapa hatujazungumzia za mikopo ya riba, hatujazungumzia, ni miamala mingi, maelfu kwa maelfu, bali malaki ambayo kwamba yapo katika internet na ni ya haramu.